Wanawake wenzangu na vijana wenye ulemavu na watu wote wenye ulemavu ambao mmeshiriki hapa, napenda niendelee kuwahimiza, mnao uwezo mkubwa sana. Msikate tamaa, endeleeni kusonga mbele. Sisi serikali tuko pamoja na nyie na wadau wetu wa maendeleo wako pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuleta unafuu katika maisha yenu, lakini katika huduma mbalimbali ambazo mnazipata. Nilikuwa nawaambia watu wenye ulemavu kule Mbeya, mtu anaweza kuja akakwambia wewe huwezi, wewe si ni mwanamke mwenye ulemavu huwezi. Mwambie Mheshimiwa Rais Samia akasema naweza. Ukamsikia mwingine anakuambia huwezi, mwambie Mheshimiwa Makamu wa Rais kaniambia naweza. Mtu mwingine akakwambia tena huwezi, mwambie Waziri Mkuu kasema naweza. Mwingine anakuambia siwezi, mwambie Mheshimiwa Waziri Jenista ameniambia naweza. Atakwambia mtu mwingine tena huwezi, wewe hutaweza kufanya kazi hii na kadhalika. Mwambie Naibu Waziri Ummy ameniambia naweza. Maana yangu ni nini? Si ndio? Sisi viongozi wote wa serikali tunajua mnao uwezo. Asijitokeze mtu wa pembeni kuambia hamwezi. Hivyo Mheshimiwa Rais Samia anasema watu wenye ulemavu wanaweza. Wacha niwajengee mabweni watoto wasome vizuri. Watu wenye ulemavu wanaweza. Wacha niwajengee vyuo vya kisasa wasome vizuri. Alafu tena anajitokeza mtu anakuambia huwezi, yeye ni nani? Mmenielewa? Lakini huyu anayekuambia huwezi ni nani? Viongozi wetu wa vyama vyetu vya watu wenye ulemavu kila siku wako kwenye midahalo, kwenye makongamano, kwenye semina, watu wenye ulemavu mnaweza. Alafu nyinyi huku pembeni mnasikiza sauti za watu wanaowaambia hamwezi. Msisikilize.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu idara ya wanawake tulikuwa na mradi mdogo wa Driji ambao ulifanya utafiti kwenye mkoa wa Pwani na ilikuja na takwimu kati ya wanawake 10 wenye ulemavu na wasichana 10 wenye ulemavu, ni wanawake na wasichana 9 ambao wanapitia kwenye ukatili mbalimbali. Kwa hiyo nikisema hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaelewa ni kiasi gani cha wanawake wenye ulemavu wanapitia kwenye huo ukatili. Lakini vile vile mradi huu ulituwezesha sisi kuzunguka kwenye mikoa 7 ya Tanzania kutengeneza majukwaa ambayo majukwaa hayo tuliyatengeneza kwa nia ya kuhakikisha kwamba tunajaribu kupunguza huu ukatili na kuyaacha yale majukwaa yakiendelea kutetea kwenye mikoa husika, kutetea wanawake na wasichana wenye ulemavu kuondokana na vitendo vya ukatili. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tungependa sana leo tunazindua mradi mkubwa ambao unafadhiliwa na UNFPA na ubalozi wa Finland. Hivyo majukwaa haya 7 tulitamani yaendelee kujengewa uwezo, lakini pia vile vile tungetamani kutengeneza majukwaa hayo nchi nzima, kwa sababu majukwaa tuliyoyatengeneza ni machache sana, hayawezi kukidhi mahitaji na kutokomeza ukatili ambao unaendelea kumkabili mwanamke na msichana mwenye ulemavu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube @MasakaSchools. Masaka Nursery and Primary School.
Quality education is the ultimate investment.